Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidil bashar wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ninapenda nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametupa nafasi sisi waja wake madhaifu tukafunga safari ya kidawa kuanzia mwisho wa mwezi wa 11. Ni wiki juzi tu tulikuwa Sultan Hamud, na ni wiki hii ambayo tumeimaliza tulikuwa Kibwezi. Sasa kesho ni siku ya Jumatatu, tumetoka Kibwezi moja kwa moja time za magharib tumekuja mpaka hapa Makindu. Sasa hivi tuko Makindu na tumefikia katika jamia ya Makindu. Alhamdulillah, tumefika salama ili kesho tuweze kuendelea na harakati za kufanya mihadhara viwanjani Makindu. Hapa tulipo tumepokelewa kama wageni, wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumepokelewa katika jamia Makindu, tukaweza kupokelewa ni wageni, tukasain gari, tumepata parking, usalama tunao wa kutosha, na tukaweza kupata nyumba, wala hata si room, ni nyumba, sehemu ambako kuna vitanda vinne, sehemu ambako kuna choo ndani, ni self contained. Hata uwe na familia yako ya kutosha, mnashuka hapa mnapokelewa. Kuliani mwangu mnamuona treasurer Sheikh Shaaban Sheeh Abdallah, na hizi ni bagi zake kama mnavyoziona ziko kando yake. Kushotoni mwangu si mwingine bali ni chairman Aba Saadia Umar ibn Hassan Sheikh Sawa, mnamuona hapa akiwa ametulia, na kila mmoja ana lake la kusema. Kwa hiyo naomba na wao wanaseme ambalo wanaliongea muweze kuwasikia. Karibu, nianzie upande wa kulia.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasuli karim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuko maeneo ya Makindu. Tushukuru tumefika salama ili tujiandae kwa harakati ya dawa maeneo haya. Tumekaribishwa kwa uzuri, alhamdulillah. Mengi tutaweza kujulishana katika mitandao jinsi gani harakati zitakavyokuwa zikiendelea maeneo haya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Judai Dawa iko nje ya Mombasa kwa harakati za dawa. Dua zenu ni muhimu sana kwetu na sisi tutakumbuka katika safari hii kwenye dua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Nafasi hii ninampatia chairman na yeye awe na neno la kuzungumza kwa niaba ya Waislamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, nafikiri ujumbe wa kujua sisi tuko wapi mshaupata. Mimi kama chairman wa jumuiya, kuna kitu muhimu sana ambacho nimekisoma katika safari zangu hizi ambapo nimetoka na kundi letu hili la jumuiya ya Judai Da'wa Group. Kuna mambo makubwa ambayo tumeyasoma muhimu sana ambayo Waislamu wanatakana wayajue. Tumesoma kulingana na uovu ambao labda pengine itakuwa tumekumbana nao kwa baadhi ya watu, mapokezi yao katika rihla zetu, wawe Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na tumesoma mema ambayo kuna watu wameyatenda katika rihla zetu hizi. Tunajua kwamba mema hayo lau kama ilikuwa kila mmoja katika Uislamu au katika association yote ya Kiislamu wanaweza kutenda mambo kama hayo, huu ulimwengu ungelikuwa ni 80% Uislamu uko kiwango cha juu sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fasiru fil ardh fandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablikum, tembeeni katika ardhi mkaone wale waliokuwa kabla yenu walioyafanya.
Min qablikum.
Sasa unaweza kwenda kuona waliokuwa kabla yetu ikawa maovu kwetu, ikawa ni mfano wa sisi kupigiwa kujua kwamba maovu kama haya na sisi tunafaa tujitenge, tusije tukawa waovu kama hawa.
Naam.
Bali katika kutembea kwetu na kupata kwamba kuna mambo yamefanywa, unaweza ukapata mambo ya wema waliotangulia, tukapata sisi mazingatio walioyafanya, walifaulu vipi.
Naam.
Kwenye haya nikizungumza kwa mnasaba huu ni kwamba katika msafara wetu wa mwaka jana tukitoka nje ya Mombasa katika da'wa, tulishuka msikiti mkubwa wa Mackinnon Road.
Naam.
Msikiti huu ni msikiti ambao una historia kubwa sana, ambao historia iliyoko hapo kulingana na msimamo wa Uislamu na msimamo ya Ahlusunna wal Jamaa, moja kwa moja misikiti kama ile itakuwa inafaa kurekebishwa katika taratibu zake zote za kufanya ibada. Kwa sababu gani? Kuna makaburi ambayo ndani yake yanaabudiwa. Lakini lau kama sisi Waislamu tunachukua katika kila jambo ovu au katika kila mtu tukachuja uovu wake na uzuri wake, tungejua kwamba kila mmoja anayo daraja mbele ya Allah, japo kutakuwa kuna vipimo vya kitauhidi na vya kiakida kujua kwamba huyu atabakia kwenye hali aina gani, lakini yale mema ambayo atakuwa anaweza kuyatenda sisi iwe ni mfano kwetu.
Mm. Naam. Mm. Mm. Naam.
Kwa mfano huo, tulipokuwa katika huo mji wa Mackinnon Road, tuliweza kupokelewa ndani ya msikiti huo. Kuna nyumba za kupokelea wageni, tukaweza kuhudumiwa kwa muda wa siku 3 mfululizo, twala, twanywa, twaoga kwa muda wa siku 3, na sehemu ya kulala tuko nayo. Mfano huo huo ndio mfano ambao tumeuona leo katika msikiti ambao ni jamia ya wapi? Ya Makindu, sehemu za Ukambani. Tumepata jambo kama lile lile, tumepokelewa hapa tulipo mnapotuona. Hii ni jamia ambayo iko Makindu, lakini jamia hii yale ambayo yamefanywa wameyafanya ndani yao, pamoja na kwamba kwenye mtazamo wa wanazuoni na mtazamo wa Waislamu hususan ambao wanajulikana kama Ahlusunna wal Jamaa, kwenye mambo kama haya mazuri ambayo wanaweza kuyatenda, tumetupa mbali sana, ambayo ni mafunzo kwetu sisi Ahlusunna, ambao sisi ilikuwa ni ahlun kwenye kufanya mambo kama haya, wallahi wabillahi.
Mm. Bidhalika, naam.
Lakini mambo ya kusikitisha, sisi katika rihla zetu, pamoja na kwamba sisi ni watu wa sunna, tunatangaza la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah katika jumuiya yetu, tunaingia kila sehemu za Waislamu na zisizokuwa za Waislamu, lakini tunakuta kitu kinachoitwa ikram, wasiokuwa ahlu sunna wenzetu ambao wako katika kufanya mambo ambayo labda wameitwa katika ahlu tariqa, wametuzidi sana katika kitu kinachoitwa ikram, ambao funzo hili wallahi linatakana kwa ahlu sunna wawe wanalichukua ni funzo kubwa sana ya kuweza kurekebisha na kuondoa chuki ambazo ziko katika vifua vyetu.
Naam.
Na haya hayakuwa kwa sababu sana sisi ahlu sunna tunakuwa miongoni mwetu wengi ambao tunaangalia ni maovu ya watu, hatuangalii mema ya watu.
Mm.
Sitaki niseme sana, lakini najua spokesman kwenye ujumbe huu ninaozungumza atakuwa na mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na maneno haya tunazungumza. Shukran, tunataka iwe ni mazingatio kwa kila Muislamu kwamba lazima awe na malengo ambayo malengo hayo yanalenga kesho akhera, bali mujtama ambao unakuja baadaye utakuja usaidika katika njia aina gani. Hivi alhamdulillah tumesaidika kwa jumuiya hiyo ambayo imeandaa vitu kama hivi. Tunaiombea Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa wako kwenye teleza Allah waongoze, na kama kuna mambo ambayo wanafanya si ya sunna, Allah awape mwongozo.
Naam. Mm.
Bali sisi ambao ni ahlu sunna tuchukue mazingatio kwa mambo kama haya, na vile vile kwenye mambo ya kheri Allah anasema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun.
Falyatana.
Endelea Sheikh wangu, mimi sina la zaidi kwa sababu naweza nikatoka machozi kwa maneno ambayo naweza kuyazungumza kwenye klipo kama hii.
Bas bas. Tayeb, jazakumullahu khair. Tukimaliza tu ni kwamba sasa hivi ni wakati wa salati al-isha, tunaenda msikitini kuswali. Jambo la muhimu la kufanya ni hili lifuatalo. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa inafaa tuwe ni sawa na nyuki, tusiwe kama nzi. La naqa illa ma taba wa ladha wa hasan, tuwe hatutui isipokuwa katika jambo ambalo ni zuri na lenye kufanya nini, lenye kupendeza. Naakhudhu alhasanat, tunachukua yale mazuri, wa nuslihu sayiat, na yale mabaya tuweze kuyarekebisha ili yaweze kwenda vizuri. Maadamu tuna imani ya kwamba huyu ambaye ni ndugu yetu bado ni Muislamu, kosa lake lirekebishwe na sio kwamba tumtupe, tumtakase na tumsafishe ili aweze kurudi katika safu ambayo ni sahihi. Falhaqu ya'lu wala yu'la alayhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.